Katika session hii nikisema Habib, come to Dubai. Nimekuwa nachungulia kwenye vile nilivyoviandika mwanzoni mwa mwaka huu, nilikuwa nawaza kwamba hivi vitu kabla mwaka haujaisha natakiwa kuwa nimevikamilisha. Unajua nini nilichokiona? Usije ukadhani kwamba hamna ambacho nimefanikisha. Mengi nimeyafanya, lakini pia yapo mengi ambayo sijagusa, mengine ndo kama hivyo sijafikiria, na mengine niliyasahau. Usipate tabu. Kwenye video hii kikubwa ambacho ninatamani kuzungumza na wewe ni kwamba katika maisha kuanguka kupo, kukwama kupo, kuaibika kupo, kuchelewa kupo. Haya yote yanapotokea haina maana kwamba sisi ni wajinga, hatuna uwezo, hatuna pesa, hatujielewi, hatuna mpangilio ama namna nyingine negative ambayo inaweza ikatajwa katika hili. Kikubwa ambacho ninatamani utambue kwamba kwenye kufeli, kwenye kukwama au kwenye kuharibikiwa haina maana hatuna nguvu, hatuna akili, hatuna uwezo au hatujajipanga. Wakati mwingine vitu vinachelewa kutokea kwa sababu muda unakuwa haujafika. Muda unakuwa haujafika. Ninarudia, muda wa kukamilisha lile swala au kufanikisha lile jambo unakuwa haujafika. Nikuulize, umewahi kuangalia kuna vitu unavifanikisha bila hata kuwa umetumia nguvu kubwa? Kuna vingine unavifanikisha bila kuwa na pesa. Kuna vingine unaviweza kwa sababu sio bila kuwa hata na watu wanaokuzunguka wenye nguvu kubwa. Ni kwa sababu muda unakuwa umetimia. Leo ninapozungumza na wewe, ninatamani kukueleza hili jambo. Inawezekana likawa ni kubwa kiasi kwamba ukachelewa kulielewa, au inawezekana likawa ni dogo kiasi cha kusema kwamba huyu anaongea vitu gani, lakini muda ni siri ya mafanikio. Muda ni siri ya mafanikio. Ili uyapate hayo mafanikio yaliyoko kwenye hiyo siri ambayo ni muda, unatakiwa kuwa unafanya kitu sahihi. Miongoni mwa vitu sahihi inaweza ikawa ni kusubiri, inaweza ikawa ni kujiandaa, inaweza ikawa ni kukusanya nguvu ulionayo, inaweza ikawa ni kuyatathmini mazingira na resources ambazo upo nazo hapo, ili muda sahihi utakapokuja kufika ukukute ukiwa umejiandaa. Inawezekana tukawa tunafeli kwa sababu tulijiandaa kufeli, na inawezekana tukawa tunakwama kwa sababu maandalizi tuliyoyafanya yalikuwa ni ya kukwama, na inawezekana tukawa tunafanikiwa kwa sababu tulitengeneza mazingira, tuliandaa akili yetu, tuliziandaa fikra zetu, tukaandaa kila kinachotuzunguka ili tuje kufanikiwa. Hii ni Hatua Session. Ninaendelea kukutia moyo kwamba mwaka haujaisha, au popote ulipo usije ukajidanganya kwamba hamna naloweza kufanya, bali nyanyuka, fanya jambo, nyanyuka, gusa hiki, tembea, kutana na wengine. Kama unatumiwa ujumbe, jibu ujumbe vizuri. Kama unapigiwa simu, usiangalie na kusonya, ipokee kwa tabasamu. You never know, kwa sababu swala la muda umebeba mambo mengi. Usije ukapitwa na baraka na neema kwa sababu ya kushindwa kuitumia hii significant tool, yani hii nyenzo muhimu ambayo tumepewa ya. Ninaitwa Justus August. Habib, come to Dubai.